Mpira na wenyewe unabadilika, unapokamata mpinzani wako ujue na yeye anatafuta mbinu za kupindua meza. Kwa hivyo kipindi cha pili wakapindua, lakini tunashukuru Mungu baada ya kufungwa goli la kwanza Yanga wakarudisha. Kwa hiyo bado matokeo hayatuvutii sana kwenye michuano hii kwa sababu Yanga walipoteza mechi ya kwanza, Simba wana draw mechi ya pili. Tunakuwa na pointi chache katika kukimbiza mbio za michuano hii. Lakini mimi nataka kuwatia moyo wachezaji wa timu zote mbili, Simba na Yanga, waendelee kupambana. Bado kuna michezo mingine inakuja, lolote linaweza likatokea. Michezo hii miwili ya mwanzo haikuwa mizuri sana, haikuwa mibaya sana, lakini tunazo nafasi huko mbele za kufanya vizuri. Uzuri ni kwamba timu zote mbili ni nzuri. Kwa hiyo jamani wa Tanzania, kama ambavyo nilisema kabla, tuonyeshe wana michezo, tusizilaumu timu, tusivunjike moyo, tusipeane viapo vya kutokuja kuzishangilia timu, tuendelee kuzishangilia timu. Wote tumeona mfano wa leo katika mechi ya Yanga na Al Ahly. Yanga walikuwa wamefungwa, lakini mashabiki walikuwa wanaendelea kushangilia. Tuendelee kufanya hivyo, na matokeo yake wachezaji wakafanikiwa kurudisha goli. Hiyo ndio spirit ya kimichezo. Ni lazima ukubali kupokea matokeo yote na kuwatia moyo wachezaji, sisi kama wachezaji namba 12, ili pale ambapo wanaweza kusawazisha wasawazishe, na ikiwezekana tuweze kupata matokeo. Kwa hiyo nataka kusema sawa, najua watu wengi wamevunjika moyo, lakini nataka niwatie moyo, msivunjike moyo, michuano inaendelea. Walimu watarudi kwenye viwanja vya mazoezi kurekebisha makosa. Naamini tutakapokuja kwenye raundi nyingine kutakuwa dosari hizi zitakuwa zimerekebishwa.
Simba wametoa suluhu, Young Africans wametoa sare. Hawa ndio wakilishi wetu kwenye michuano ya ligi ya mabingwa msimu huu, sote tunafahamu hivyo mheshimiwa. Binafsi unapata picha gani kuelekea hatua ya robo finali kwa hawa?
Najua ni tuko kwenye wakati mgumu, lakini sio wakati wa kusema basi tumeshashindwa, kwamba sasa tukatega shingo tukawacha watu chinje. Hapana, bado tunayo nafasi ya kupambana.